Ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana.
Wapi vigele?
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya ODM. Mtazamaji, utakubaliana na mimi ya kwamba baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ODM bado haijaweza kumpata kiongozi ambaye anaweza kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga na kuongoza ODM kama vile ambavyo iliongozwa na Raila Amolo Odinga. Baada ya kimya kirefu, watazamaji wangu, familia ya Raila Amolo Odinga imejitokeza siku ya leo. Winnie Odinga, watazamaji wangu, ambaye amekuwa kimya kuhusiana na mzozo na vita ambavyo vimekuwa vikiendelea ndani ya ODM, hatimaye amejitokeza siku ya leo na kutangaza msimamo wake mbele ya wananchi kule Kamukunji jijini Nairobi. Na yeye, watazamaji wangu, anakataana kabisa na mambo ya broad based government, anakataana kabisa na mambo ya two term, na hata anashangaa sana na viongozi ambao wanasema ya kwamba walikuwa wameongea na baba Raila Amolo Odinga akawaambia ya kwamba waendelee kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kumfanya William Samoei Ruto akuwe two term president. Yeye, mtazamaji wangu, ako na msimamo tofauti na viongozi wa ODM wakiongozwa na Oburu Odinga ambaye anaendelea kutaka hii ODM ishirikiane na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Sasa Winnie Odinga, watazamaji wangu, ndio spirit ya baba Raila Amolo Odinga, na mahali spirit ya baba Raila Amolo Odinga ujue nao wafuasi wako hapo. Kwa mfano siku ya leo watazamaji wangu, watu hawakutarajia kabisa yale mapokezi ambayo Winnie Odinga ameyapokea kule Kamukunji jijini Nairobi. Yaani ungeweza kudhani ya kwamba huyu ni baba Raila Amolo Odinga. Na ni aibu sana kuona ya kwamba Winnie Odinga ndio mara yake tu ya kwanza kujitokeza na kuingia ground, lakini wananchi wamejitokeza bila kukua mobilized, bila kulipwa. Yaani wanajitokeza tu wao wenyewe kama tu vile ambavyo walikuwa wanajitokeza kwenye mikutano za Raila Amolo Odinga. Kinyume kabisa na vile ambavyo wananchi wamejitokeza kule Kakamega na hata vile ambavyo walijitokeza kwenye mkutano wa ODM wakati hiyo hiyo ODM ilikuwa pale Kamukunji wiki iliyopita. Sasa hivi watazamaji wangu, ODM imeanza kujitokeza waziwazi na kuonyeshana ni kina nani ambao watachukua uongozi wa ODM, kwa sababu endapo mambo yataendelea hivi hivi yanavyoshuhudiwa sasa hivi, je, Oburu Odinga atamfurusha huyu Winnie Odinga kutoka ndani ya chama cha ODM ambacho kilianzishwa na baba yake? Kwa hivyo watazamaji wangu, mambo sio mazuri sasa hivi ndani ya ODM na tayari tumeanza kuona mwelekeo wa ODM, na ni furaha ya supporters wa ODM kuona ya kwamba angalau kuna kiongozi ambaye anawajali, kiongozi ambaye anawasikiza, kiongozi ambaye hana tamaa, kiongozi ambaye anataka kujali maslahi ya mwananchi, kumtetea asiendelee kudhulumiwa, kuteswa na kunyanyaswa na serikali ambayo ipo uongozini. Hiyo ndio imekuwa kazi ya ODM watazamaji wangu, na kukaa kwenye upande wa upinzani kumekuwa kukilainisha mambo mengi hapa nchini Kenya, lakini bila uwepo wa ODM kwenye upinzani watazamaji wangu, ni kama ODM haipo kabisa. Na njia pekee ambayo inaweza kufanya ODM iendelee kupendwa na wananchi na kukaa ikikosoa serikali ni kurudi tu kwenye upande wa upinzani. Hebu jionee vile ambavyo watazamaji wangu imekuwa siku ya leo, wakati maelfu wa supporters wa Raila Amolo Odinga walijitokeza kule jijini Nairobi Kamukunji, Kibera kumpokelea huyu Ida Odinga, kumpokelea Winnie Odinga pamoja na ndugu yake Raila Odinga Junior. Ni wao tu bila watazamaji wangu wamejitokeza siku ya leo, lakini wameweza kukusanya watu wengi zaidi kuliko hata party leader wa ODM mwenyewe na viongozi wengine wakubwa pale ndani ya ODM. Kabla ya kukikia video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama, pia wazee tutaongea nao. Wakati umefika, nilisema earlier, lazima mkue gangari. Hakikisha kwamba hiyo ID uko nayo, kila document iko sawa sawa. Hakikisha kwamba uko na voters card. Kwa hivi karibuni, kwanza tuko na uchaguzi wa Nairobi. Ya pili, tuende hii NDC. Na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma. Mko tayari? Mko tayari?
Wangapi wako tayari wananchi? Asanteni. Asanteni sana. Nimesikia hiyo mambo yote, tutarudi. Basi sawa. Nimesikia mambo ya wamama, nimesikia mambo ya wajane, nimesikia mambo ya kazi, nimesikia compensation. Nini tena? Mambo ya bedroom. Sasa tuongee hiyo leo. Nimesikia hiyo mambo yote yale yamesema hapa leo, nimesikia sawa sawa. Na usijali. We're ready. It's time for us to go to work. So asanteni sana. Hiyo mambo nitamaliza. Asanteni, asanteni. Oh, nimesikia mko na swali. Hakuna mtu atatolewa kwenye hii chama. Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Hii chama ni ya wananchi. Tukitoka wananchi wanaenda. Leo naleta the greetings kutoka mandugu zangu Babu Owino na katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna. Tuko pamoja, msijali. Tutakuja hapa na wao hivi karibuni. Join imefika. Sawa sawa, asanteni sana.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule jijini Nairobi, na natumai umeweza kuona ya kwamba kweli Baba Raila Amolo Odinga spirit yake ndio iko ndani ya huyu msichana wake Winnie Odinga. Yeye anazungumza na ujasiri, anazungumza na msimamo mmoja kama ule ule wa Raila Amolo Odinga. Hakuna mambo ya kujifanya yeye ako na wananchi ili hali ako kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Yeye, watazamaji wangu, hakubaliani kabisa na mambo ya broad based government, na anataka ODM ikae chini ipange vile ambavyo wataingia kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Lakini hivi vipindi ambavyo vinaendelea sasa hivi ndani ya ODM havifai kabisa. ODM ni Baba Raila Amolo Odinga na Winnie Odinga ameanza kuwaonyesha wananchi njia. Kwa hiyo hata kama ODM itagawanyika, watazamaji wangu, ujue supporters wa ODM wengi watafuata njia ya Winnie Odinga, Edwin Sifuna, Babu Owino. Hao ndio viongozi ambao wanaonekana wako na mwelekeo na wako na future na hii nchi ya Kenya. Lakini hao wengine ambao wanaonekana kutaka kuingia ndani ya broad based government na kumsupport William Samoei Ruto, hao wanaonekana wanataka kumalizana kabisa na mambo ya ODM na wanafuata tu tamaa zao, wanataka wao wanufaike ili hali mwananchi anazidi kuteseka. Lakini hiki chama, watazamaji wangu, hilo jina ODM halijakuja bure, limekuja kwa kujitolea kwa wananchi kuendelea kusimama na ODM, kwa sababu nayo ODM haijawahi wasaliti wananchi. Kila uchaguzi, hata kama inashindwa, unaona bado imekuwa ikibaki kwenye upande wa upinzani. Lakini baada ya Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka kumalizana na hiki chama cha ODM, wanataka kabisa kukiuza kwa upande wa serikali ya Kenya Kwanza. Wanataka kabisa kusahau wale supporters ambao wamejenga hiki chama cha ODM, kwa sababu bila hawa supporters wa ODM, watazamaji wangu, hakuna chama kinaitwa ODM. Na kwa hivyo kama ODM, viongozi wa ODM hawataki kusikiza ground, hawataki kusikiza vile ambavyo wananchi wanasema, basi wajue nao wakienda kwa upande wa William Samoei na kumsupport mwaka wa 2027 wataenda peke yao, bali hawataenda na hawa wananchi ambao wanatengeneza hiki chama cha ODM. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana vile ambavyo unaona sasa Winnie Odinga na yeye ameanza kuingia rasmi kwenye ulingo wa kisiasa ili kuikomboa hii ODM, watazamaji wangu, isije ikadidimia. ODM ambayo imegharimu baba yake miaka 20 kuitengeneza isije ikadidimia chini ya mwaka mmoja. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.